Mimi siamini katika wanaume wake. Ni maneno ya Lulu Diva, ambapo kwa mujibu wa Lulu Diva anadai kwamba nina wasiwasi na Hemedi, anaweza kuwa akawa sio mwanaume yule, ni shoga yangu, ambapo ni maneno ya Lulu Diva ambapo ameweza kujibu na kuweza kusema Hemedi hamwamini kwenye wanaume wake na kudai kwamba ni shoga yake. Lulu Diva anasema mwanaume wa kweli anaweza kufanya hivyo hayo aliyofanya Hemedi PhD kwa kuweza kuposti na kumsema Lulu Diva. Mimi kama yeye haamini katika kipaji changu, mimi mwenyewe siamini katika wanaume wake. Kama kweli yule mwanaume wa kweli au mwanaume kamili, ndo maana nikaona kama ni shoga yangu. Kwa hiyo wala sina shida, mimi sina shida na Hemedi, huwa nakutana naye lakini hawezi kuwa rafiki yangu Hemedi. Namuita Mwarabu wa kuchovya na toleo la mwisho kwa muonekano wake. Yule Hemedi ni kopi ya mwisho ya Waarabu na nawajua Waarabu. Mimi nimetoka Tanga na nina ndugu zangu ambao ni Waarabu. Waarabu kopi ya mwisho ni Hemedi. Aliweza kuzungumza Lulu Diva akiweza kumchambua Hemedi PhD baada ya kudai kuwa Lulu hajui mziki, ambapo kwa mjibu wa Lulu Diva anadai kwamba Hemedi hana uhakika na wanaume wa Hemedi, anaweza kuwa ni shoga yake, baada ya Hemedi PhD kudai kwamba haamini anachokifanya Lulu Diva kwenye mziki wake, baada ya Hemedi kudai kwamba yeye haamini katika kipaji cha Lulu Diva kwenye kuimba mziki, na ndipo ambapo Lulu Diva naye kadai kwamba haamini kwenye wanaume wa Hemedi na kudai kwamba anahisi ni shoga yake, kwa kuwa anavyomwona anamuona ni shoga yake, halafu pia ni Mwarabu wa kuchovya na ni kopi na ni Mwarabu toleo la mwisho, yani yule Hemedi ni kopi ya mwisho wa Waarabu, kwa kuwa yeye ameshaishi na Waarabu wengi na yeye ametokea Tanga na ana ndugu ambao ni Waarabu, anawajua Waarabu lakini sio kwa Hemedi. Aliweza kuzungumza Lulu Diva wakati akifanya mahojiano hayo. Kwa mjibu wa Lulu Diva anadai kwamba nina wasiwasi na Hemedi, anaweza akawa sio mwanaume yule shoga yangu. Basi kama yeye haamini kwenye kipaji changu cha mziki, mimi mwenyewe simwamini katika wanaume wake. Kama kweli yeye ni mwanaume hawezi kufanya yale aliyoyafanya kwa kuweza kukikosoa kipaji chake ambacho ni cha kuimba. Lulu Diva na Hemedi PhD wote ni wasanii wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni waigizaji wa Bongo Movie. Lakini safari wameweza kukutana na kuweza kurushiana maneno. Baadaye maneno hayo ambayo yalianzia kwenye mitandao ya kijamii, huku Lulu Diva akiweka wimbo ambao unaonyesha vichambo zaidi kwa Hemedi PhD, na ndipo Hemedi PhD akaweza naye kuposti kwa kudai kwamba mimi siku hizi nanuna kidogo halafu nacheka sana na nacheka sana, wewe sema tunanipenda ila sina time na wewe Bilenda Mwakijambile, akiweza kuzungumza Hemedi PhD wakati amepost kwenye mtandao wake wa Instagram.